Bana, tukiendelea kupata update mbalimbali kuhusiana na vita vinavyoendelea kati ya Palestina na Israeli, ni kwamba kiongozi wa zamani wa Hamas amesema walichokifanya wanamgambo hao Jumamosi iliyopita ambapo walianzisha vita ni jambo la kumaliza uvamizi wa Israeli na kwamba anajivunia waliotekeleza shambulio hilo. Akizungumza na Habak TV ya Uturuki, mkuu wa masuala ya kigeni ya Hamas Khaled Meshal aliongeza mzozo huo haukuanza wiki iliyopita bali ni mwaka 1948. Israeli imekuwa ikisema kuwa jeshi lao lilikuwa na nguvu zaidi na lisiloweza kushindwa. Tulipoona kwamba wameshindwa kwa saa chache, tulishangaa pia, alisema. Alipoulizwa kuhusu mashambulizi ya wanamgambo wa Hamas dhidi ya raia, watoto na wazee, alisema, tuliendelea kuwaambia wasifanye hivyo, lakini nyakati za vita matukio haya yanaweza kutokea. Je, si ndivyo Israeli inavyosema kila mara kwamba wao hawakufanya hivyo, kuwaua raia kwa makusudi? Alipoulizwa kuhusu Hamas imefanya sawa ilivyoishtumu Israeli kufanya, Meshal alisema kulikuwa na tofauti kubwa. Sisi ndio wamiliki wa ardhi hii. Adui anapotoka nje ana askari au raia wote ni maadui. Yoyote anayekuja katika ardhi yangu kuikalia ni adui na ana hatia. Marekani na China zazungumza kuhusu Israeli Gaza na kwa njia za simu. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken ametumia simu na mwenzake wa China Wang Yi kuomba msaada wa Beijing katika kuhakikisha mzozo wa Israel na Hamas hauonekani katika nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Kwa upande wake Wang Yi alisema Washington inapaswa kuchukua jukumu la kujenga na kuwajibika. Wakati wa kushughulikia na masuala ya kimataifa, nchi kubwa lazima zifuate usawa, kudumisha utulivu na kujizuia na kuongoza katika kutii sheria za kimataifa, alisema Wang. Waziri wa mambo ya nje wa China pia ameongeza kuwa Beijing imetoa wito wa mkutano wa kimataifa wa amani haraka iwezekanavyo. Taarifa rasmi za China kuhusu mzozo huo hazijawataja haswa Hamas katika kulaani ghasia, badala yake zimehimiza kusitishwa kwa mara moja mapigano, kulaani matumizi ya nguvu kiholela na kutaka kukomeshwa kwa adhabu ya pamoja ya huko Gaza. Watu wengi wamekufa takriban 12 katika shambulio dhidi ya msafara wa raia wanaokimbia kaskazini mwa Gaza kwenye moja ya njia za kuhamisha. Kama tulivyoripoti awali, tumethibitisha video kutoka kwa matokeo ya shambulio, lakini hapa kuna maelezo zaidi kuhusu kile kinachoonyeshwa. Video hii ni taswira ya jaribu mauaji yalivyofikiria, na cha kusikitisha ni ya hivi punde kati ya mengi yaliyoletwa na mzozo huu. Inaonyesha kundi la wanaume wakikimbia kuelekea kwenye lori, wengine wanapanda juu huku wengine wakirekodi tukio hilo. Wanapiga kelele, sala na maombi kwa ajili ya waathirika katika hewa iliyojaa moshi. Sauti zao mara mara kwa mara zilizimwa na milio ya honi za magari. Kamera zinapokaribia lori, hofu kamili ya shambulio hilo imebainika. Miili kadhaa ilijeruhiwa na nguvu ya mlipuko huo imetapakaa kwenye sakafu la lori. Madimbwi ya damu yanapatikana kote. Mtazamo unapelekea upande wa pili wa lori, mwili wa mtoto mdogo waziwazi asiye na umri wa zaidi ya miaka 4 unaonekana. Kanda zingine zimenukuliwa kabla ya shambulio hili limeonyesha kuwa lori sawa na hizi zilikuwa na watu wengi kama 30 walikuwa wakisafiri kuelekea kusini kutafuta usalama. Wengine watakuwa wametupwa kwenye lori, wengine wanaweza kuwa wamenusurika na kuondoka eneo hilo. Kamera inaposogea mbele ya lori, tunaona magari mengi mawili yaliyoshambuliwa na kuungua, huenda yakiwa yameathiriwa na shambulio hilo.